Pita tu hapa hivi. Mtoto asimchukue. Bango shusha basi jamani. Wewe mwenzangu unahangaikia mirasi, sisi tunahangaikia waliopo. Yuko wapi? Haya. Sasa Alaimo yuko wapi? Alaimo ameniahidi kwamba atamkatia ile bima kubwa. Unajua wakati mwingine wakati unatamka sio kwamba lazima uwe na kitu. Lakini alivyoongea machozi yangu na mpaka najisikia vibaya, unakuwa yani unapita unakutana na mambo ya watu unaishia kulia tu. Unatamani ungekuwa na uwezo, lakini watu wamekuwa wanyama, hawana huruma. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru Alaimo kwa kumheshimisha rais wetu, kwa sababu asingekuwa Daktari Samia Suluhu kuniteua mimi, na hata mimi singekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Hata nyinyi wenyewe mmenipa hii heshima kwa sababu ya Daktari Samia, si ndio? Na mimi nasema anayestahili heshima ni Mungu, rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia, na chama chetu, kwa sababu ametuelekeza tuhakikishe tunaponya mioyo ya watu angalau hata kwa faraja, si ndio? Niwaambie kilichotokea. Mungu ni mwema, kapata bima ya afya kubwa, lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine naingia sasa hivi, amepokea 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata 10,709,000. Nawashukuru sana. Naam, na yenyewe imeshaijumlisha. Nawashukuru sana wana Makambako, nawashukuru sana wana Njombe, nawashukuru sana pia wana Iringa, mwenyekiti wetu wa mkoa na mkuu wetu wa mkoa. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu, sio kwamba tumetatua tatizo, lakini tumempa faraja apate angalau pesa ya mtaji na pia ya kumtibu mtoto wake. Na sisi tunamuomba aendelee kumwomba Mungu. Na mimi niombe tu, nenda tukakae, kwamba pale mlipotoa, mwenye 100,000, mwenye 10,000, mwenye 1,000, mwenye milioni, Mungu akaonekane wakati wa uhitaji wako. Na kwa niaba yenu naomba nimkabidhi, zingine zimeshaingia kwenye simu na hizi mzione. Msiseme kwamba labda mimi nafungasha na safia. Hela zipo kwa watu wake, na Mungu akitaka kuwabariki anawabariki, si ndio? Dadangu, pokea pole yetu kutoka kwenye chama chetu na kwa wananchi wa Tanzania, lakini Mungu akafanyike kwa faraja kwenye maisha yako, si ndio? Haya. Na mfuko wako. Haya.
Polisi mpeleke benki asije wakamnyang'anya.
Usidi yuko wapi? Njoo mama yangu. Ngoja wamsaidie kwenye benki aweze kuweka hela yake, alafu awe salama, si ndio? Sasa mbunge wenu ni miongoni mwa watu maarufu na mashuhuri sana katika nchi. Njoo tuongee na pita tu hapa, ongee na dada muone namna gani mnamsaidia. Lakini pia ni mtu ambaye hata sisi tunampenda. Mimi mwenyewe nikimonaga, yaani kwanza akiongea tu nafurahi. Wangapi wanampenda mbunge wetu jamani? Haya, la pili, wangapi wanampenda mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Njombe? Niwaombe, kazi walioianza yeye na mkuu wake wa mkoa ya kupita na kutatua kero, endeleeni kuwapa mshikamano.
Si ndio ndugu zanguni? Na hapa tulipo si tu kwamba tumechelewa, tuko zaidi ya nje ya muda. Na hata haya yaliyojitokeza hapa, yale ambayo tumeyatolea maelekezo, tuombe muendelee kuwa na imani na serikali, lakini pia yale yaliyobaki tuamini ya kwamba mkuu wa wilaya atakuja kuyafanyia kazi, kwa sababu pia na wale ni watu na sisi ndio tuliwapa ratiba. Wakikaa barabarani muda mrefu inakuwa pia sio sawa. Lakini la mwisho, wale ambao hamkupata muujiza wenu leo, hasa wenye mahitaji yale binafsi, msihuzunike. Yesu mwenyewe alipoondoka alituachia Roho Mtakatifu. Mimi naomba Roho Mtakatifu awe mfariji wenu mpaka atakapoinua tena siku mtu mwingine wa kusimama na nyinyi. Asanteni na Mungu awabariki.
Huyu mama ana jambo zuri,
Alafu kuna nani wa machinga wakalalamikia juu ya mambo yanayofanywa na mtu mmoja aliyetajwa ni kiongozi ambaye kumbe kawai hapa. Nikamwahidi mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kwamba nitamkabidhi huyo mtu arudi naye Iringa. Mimi kwenye msafara wangu ukibainika una hatia, unatafutwa mahala, unarudishwa. Tunamrudisha Iringa akahangaike na nini? Akamalize kesi yake, si ndio? Lakini pia mama yangu ana jambo la kusema. Yuko wapi?
mpe mic.
Mpe microphone mama hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, mimi ndani ya moyo wangu nimejisikia nikupe zawadi.